Mwambie hajasikia, mwambie turayaze kumeza yimana. Afadhali inatia afya. Kwa wale msionifahamu, majina yangu naitwa Mchungaji Fabian Robert. Niko Shinyanga kwenye mji wa wachimba almasi unaojulikana kwa jina la Maganzo. Ninamtumikia Mungu hapo kwa tiketi ya FPCT mashine kubwa. Haleluya, haleluya. Tuanze msosi wetu wa siku ya leo kwa mtindo huu. Ninazo dakika chache za kusimama na kusema maneno ya Bwana. Lakini hebu tuanze kwanza tupate ile ladha adimu. Tupate shairi moja la mwanzo wa mwaka. Ibada ya leo nisemee kidogo. Ni ibada ambayo imebeba ibada zingine zote zinazokuja. Pigia Yesu makofi mengi. Kwa lugha ya Kibiblia, ibada hii tungeliita ni limbuko kwa mwaka 2020. Kwa lugha ya pili ya mambo ya ujenzi tungeita ibada hii ndio msingi wa jengo zima. Ndio maana sasa ibada kama hii hatupaswi kukoswa, kwa sababu unaanza na Mungu. Ibada hii ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana, kwa sababu ndio msingi. Kuna kozi zingine, kuna tofali zingine za ibada zitafuata kwenye msingi wa ibada ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Murusi, hebu punga mikono yako namna hii hewani, punga mikono yako hii namna hii, punga mikono yako kwa Bwana, punga mkono wako namna hii, tikisa, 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 tikisa. Haleluya! Ibada hii inazibeba ibada zote, na ndiyo maana ibada hii tunapaswa, sio unapaswa, tunapaswa kufanya mambo yetu kwa umakini. Na nikuombe, kwa sababu hii ni limbuko, usiwe na haraka. Hizo pilau na nyama tutazikuta, hakuna atakayeziiba. Kaa hapa utulie. Nina uzoefu wa mambo ya jamii. Msiba ukitokea, huwa tunaalikwa, wananzengo, mnatakiwa muende pale. Kuna wakati mwingine mnaambiwa marehemu atafika saa 8 na mazishi yatafanyika saa 10, lakini unashangaa na ratiba za kumtoa mochwari kuna kuwaga na mzunguko sana, wanatoka kule wamechelewa. Lakini kwa sababu ya kuheshimu swala la nzengo na ule ushirika wa kitongoji chako, unalazimika kukaa hapo hata kama atachelewa masaa 2, unabaki pale unamngoja marehemu. Na wakati mwingine marehemu hao huwa wanakufa katika hali ya kupigwa risasi kwa sababu walikuwa wanabomoa nyumba za watu. Yaani marehemu jambazi anakugandisha mahali hapo ili uonyeshe heshima kwenye nzengo, unamsubiria hata zaidi ya masaa 3. Sasa ibada ya leo ambayo ni limbuko ni zaidi ya msiba. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo tukikaa mahali hapa, mahali hapa ni pazuri kama nini. Haleluya, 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 haleluya. Lazima tuelewe. Na wakati mwingine mkienda malaloni, mnafika kule, wengine ibada au misa inakuwa ndefu, mnabaki kule mmesimama muda mrefu, tena hakuna hata viti kama ulivyokalia sasa. Lakini ili ufurahishe nzengo na kitongoji, unalazimika kujirepresent, yani kujiwakilisha mwenyewe ili uonekane. Kwa Mungu ni zaidi, sema amen. Kwa Mungu ni zaidi, sema amen. Hebu tuwepo tutulie hapa, tupate menu ya leo. Mungu ana msosi uliokamilika, fati, hydroxy, sijui na nini, ehe, yote. Yaani balance diet iko kwenye Biblia. Sema amen. Ndani ya Biblia kuna balance diet, mlo kamili, matunda, mboga za majani zimo humo.
Kama kiroho chako kina shida shida, hebu tulia, ule menyu ya uhakika. Haleluya, haleluya. Jamani, tumeshanawa. Tumeshanawa. Maana kunawa kwetu ni huku. Huku, huku. Unanawa huko. Biblia inasema tunza mguu wako uendako nyumbani kwa Bwana. Ndio kunawa. Mhubiri anasema ile sura ya 5 mstari wa kwanza anasema ni heri kukaribia ili usikie. Umekuja hapa ili usikie, umefanya vizuri. Haijalishi una changamoto za kupata kilo moja ya mchele, tulia hapa kwa Bwana. Baada ya ibada hii, changamoto hiyo utaona Bwana anafungua milango inachomoka. Haleluya, haleluya. Changamoto ya magonjwa na yule mtu uliyeweka appointment naye isikusumbue. Hebu akili zako zitulie hapa, halafu Mungu akuhudumie. Utashangaa huyo uliyeweka appointment naye ataenda kuambia Bwana, I see, samahani kwa kukusumbua, nimechelewa sana. Kumbe Mungu alimchelewesha, halafu aje aombe msamaha kwako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Chakula ni kwa tumbo, lakini neno ni kwa roho. Mzani wetu usilale upande, tukae tutulie tule maneno yako. Nina shahidi hapa, nidonoe kidogo. Hebu sema mwaka mpya tumefika. Ndio heading, ndio kichwa cha shahidi. Hebu sema mwaka mpya umefika. Shukrani Mola wetu kwa kutulinda salama. Wewe ndiye Bwana wetu, kwako twapata uzima. Usifiwe Mungu wetu ututunzaye daima. Mwaka mpya tumefika, tutoe mali kwa Bwana. Nchi vyote vijazavyo vyote ni mali ya Bwana. Dunia na viumbwavyo avimiliki Bwana. Tusivitumie hovyo. Leo tumpe Bwana. Mwaka mpya umefika, tutoe mali kwa Bwana. Waumini wa Kasulu na waomba tuelewane. Wanyaturu kwa Wamburu, sote tushirikiane. Tufurahishe ikulu ya mbinguni watuone. Mwaka mpya umefika, tutoe mali kwa Bwana. Chapia Yesu makofi mengi. Nasema mwaka mpya umefika, tutoe mali kwa Bwana. Rudia kwa mara nyingine, sema mwaka mpya umefika, tutoe mali kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu niombe kwa wewe ambaye hujafuatana nami tangu tumeanza. Tuna somo linalosema kuwa kichwa. Kuna mambo mengine ili yatokee kwenye maisha yako, wewe lazima usababishe. Kuna nafasi yako na kuna nafasi ya Mungu. Hiyo shikilia, wala usiachie. Haleluya, haleluya. Kuna vitu Mungu anaweza akafanya, lakini kuna vingine ameviacha tufanye wenyewe. Sio kila kitu tumwachie Mungu. Kwa mfano, eti umeokoka, halafu sasa ukasoma neno linalosema kwamba ukitumia neno la Mungu kwa njia isiyo halali, neno litakuletea shida. Tumia neno la kweli kwa halali. Ukasema Bwana ni mlinzi wetu, halafu ukawa unatoka nyumbani hautaki kuweka komeo au kufuli. Eti Bwana ni mlinzi. Ni kweli Biblia inasema yeye huwa anatulinda, lakini kuna nafasi ya kwako ambayo Mungu amekuacha ufahamu wako utumie. Uende dukani ukanunue kufuli, uweke mlangoni. Tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata kwenye swala la sisi kuwa vichwa, Kumbukumbu la Torati mstari sura ya 28 mstari wa 13, kuna maneno tumeambiwa tutakuwa vichwa wala sio mkia, na tutainuka tutakuwa juu tu wala hatutakuwa chini. Hiyo ni ahadi inayotuhusu. Lakini hiyo ahadi Mungu ametamka akamalizia kule chini, ikiwa tutakuwa tayari kuyasikia maagizo ya Bwana na kuyafanya. Yeye amemaliza, sio mwanadamu aseme uongo. Akisema neno amemaliza, kwamba tutakuwa vichwa Kuna nafasi ya kwetu itakayotusaidia tuelekee kwenye kuwa vichwa, kwenye mambo yetu, kwenye mafanikio yetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye masomo yetu. Kama wewe unasoma halafu hautaki kujisomea, eti unataka upasue mtihani, uende mpaka chuo kikuu, hutaki kujisomea, usifikiri Mungu atakusaidia ufaulu. Kuna nafasi yako, soma kwa bidii. Mmoja sema amina. Mmoja sema amina, kanisa la Mungu. Kwa hiyo hata mambo haya ya kuwa vichwa, tutakuwa vichwa, yes, hatukatai, lakini tusimame kwenye nafasi yetu ili tufikie kwenye ile hali ya kuwa vichwa. Sasa siri inayotupasa kuijua ya kwanza ili tuwe vichwa ni kumsikiliza Mungu au kusikiliza maagizo ya Mungu na kuyafanya. Sio kusikiliza tu halafu hutaki kuyafanya. Nimesikia ushuhuda hapa, shuhuda nyingi, nimeguswa sana na shuhuda za hapa. Nimeguswa sana, nimeguswa mno na shuhuda. Ninachotaka kuzungumza ya kwanza ni hiyo, sikiliza maagizo ya Mungu. Hiyo ndio inakuhusu ili uwe kichwa kwenye shughuli zako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, mahali popote. Sizungumzii kuwa kichwa kwa maana ya upande mmoja, ninakwenda dabo dabo kwa maana ya mambo ya mwilini na kwa maana ya mambo ya huduma. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ili unyanyuke ufike mpaka mahali Mungu anataka wewe uwe kichwa, lazima sikiliza maagizo ya Bwana na kuyafanya. Haleluya, haleluya. Tumeona wengi kwenye Biblia waliosikiliza maagizo ya Bwana na kuyafanya, akiwemo Ibrahimu. Kisoma Mwanzo 22:15 mpaka 18, Ibrahimu alisikiliza Mungu akasema, kwa kuwa hukunizuilia. Yaani kwa lugha nyepesi, kwa kuwa umenisikiliza, sasa dunia nzima itajibarikia, watoto wako watabarikiwa, utakuwa mtu mkubwa kwa sababu umenisikiliza, hukunizuilia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna milango mitatu ambapo sauti ya Mungu ili uisikie huwa inapitia huko. Iko milango mitatu. Wa kwanza ni Biblia Takatifu. Huo ni mlango wa kwanza. Ukisikia maneno ya Mungu unapojisomea wewe mwenyewe kibinafsi, kama yule towashi na wengine wengi wa Beroya na akina nani, ukayasikia yale Mungu anayokueleza, ukayafanyia kazi, utamfanana Caleb. Kumbukumbu la Torati 1 ule mstari wa 32 mpaka wa 36. Utaona Caleb alisikiliza neno mpaka Mungu akasema wengine hawaingii Kanaani isipokuwa Caleb, kwa sababu amenifuata kwa kila neno. Caleb alinifuata kwa kila neno. Kila neno lililoandikwa humu usilipunguze wala usiliongeze, lifuate. Huo ni mlango wa Mungu wa kufikisha sauti yake kwa watu wake. Mlango wa pili wa Mungu kufikisha sauti kwa watu wake ni huu hapa. Andika Roho Mtakatifu na sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kanisa lilipofunga na kuomba, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Roho anaweza akasema ndani yako, ili ufanikiwe ufikie kwenye huduma yako ile ya juu, ili ufanikiwe ufikie kwenye kiwango chako cha mfanyabiashara mkubwa, kwenye mradi wako unyanyuke uwe juu, uwe kichwa, lazima uhakikishe maelekezo ya Roho Mtakatifu anayokupa lazima uyafuate, ndipo utafanikiwa. Ukisoma Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51 unazungumza hivi: enyi wenye shingo ngumu msiotahiriwa mioyo yenu, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine wanajuhudi sana mlango huu wa kufikisha sauti ya Mungu ili iwafikie wafikie kwenye ndoto zao, kwenye mafanikio yao, huwa wanaupinga. Wana juhudi ya kupinga sauti ya Roho Mtakatifu. Ongea uwezavyo, hata kama utatoa pofu, hawajali. Ongea swala la fungu la kumi, hawajali. Ongea swala la kuhudhuria ibada za katikati, hawajali. Ongea uwezavyo ukiongozwa na Roho Mtakatifu, hawajali. Lakini nataka nikutie moyo ili ufanikiwe, ufikie ndoto zako na malengo yako, uinuke kutoka chini, kutoka jaani, unyanyuke mpaka mahali ambapo utaketishwa na wakuu. Lazima uhakikishe mlango huu wa sauti ya Roho Mtakatifu unautendea haki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu alisema Paulo anahubiri Injili, akatokea mtu mwenye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akasema ndani ya mtu, ambaye mtu huyu, yani mwenye mkanda huu anaitwa Nabii Agabo, mwenye mkanda huu akienda kule ataenda akamata. Paulo yeye kwa sababu ya utashi wake na mambo fulani fulani akasema sio tu niko tayari kukamatwa tu, yani na zaidi ya hapo niko tayari hata kufa. Tusifike huko. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hey, waandishi wa kitabu cha Waebrania ambao wanatheolojia wanagombana, mara nyingi wanasema Paulo mara nani, tuachane na hayo magombano yao huko chuoni. Lakini mtu tu tuseme tu kuna neno linazungumza nasema hivi, leo kama utaisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sauti ya Bwana inatoka kupitia Roho Mtakatifu, akiwa anataka uisikie akusaidie. Lakini mlango mwingine ni watumishi wa Mungu. Hebu sema watumishi wa Mungu. Hawa. Kama unataka ufanikiwe mtu wa Murusi hapa Kasulu, mkoa wa Kigoma, kama unataka ufanikiwe ufike kwenye kuwa kichwa, ile ahadi itimie kwako, hawa watu ni wa muhimu sana. Biblia inasema kwenye Waebrania 13 mstari wa 17, watiini wenye kuwaongoza. Na hapa mna mchungaji wenu Japhet Gilead akiambatana na baraza lake la wazee, wakikuelekeza mama, fanya hivi, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Biblia inazungumza hivi, aonywaye mara nyingi kwenye mezani halafu akashupaza shingo, Biblia inasema atavunjika ghafla asipate dawa. Anaonywa na kina nani? Na hawa ambako sauti ya Mungu inapitia kwao. Pigia makofi Bwana Yesu. Haijalishi na wazidi maisha, haijalishi na wazidi kipato, haijalishi na wazidi elimu, haijalishi na wazidi afya. Kwa mfano mimi mnaniona hapa ni mwembamba mwilini, lakini rohoni nimejazilia kweli. Yaani huku mwilini ukiniangalia ni mwembamba. Tena kama hunijui tukakutana mitaani, you never know kwamba mimi ni mhubiri mkubwa katika taifa letu la Tanzania na nje ya nchi. Haleluya, haleluya. You can't know. Kama huwezi kujua. Kwa hiyo tusitazame, sisi watu tunatazama kama wanadamu, lakini Mungu haangalii kama mwanadamu. Heshimu watumishi wa Mungu na idara zote. Kama kuna kiongozi unataka ufanikiwe kwenye idara ya kina mama, anasimama, Mungu amemweka pale, ni mwenyekiti wako, ni katibu wako, sijui nani yako, msikilize akupe maelekezo. Nje na hapo ukiyagomea, hutafika ambapo unataka kufika, utaendelea kubaki chini. Mungu hapa tusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Lazima tujue hizi siri. Siri ya kwanza, kusikia maagizo ya Mungu na kuyafanya. Siri namba 2, hebu andika kama unataka kufika kwenye hali ya kuwa kichwa. Andika kukusudia kuwa kichwa. Lazima uwe na utashi, ukusudie kuwa kichwa. Mwenyewe ufike mahali ukusudie. Twende Ayubu 22 mstari wa 28. Biblia ina maneno hapo, ninaomba msomaji mmoja anisomee haraka haraka nami nitafuata. Ayubu kukusudia 22 mstari wa 28. Nani amefika?
Biblia inasema,
Ndio.
nawe utakusudia neno,
Nawe utakusudia neno,
nalo litathibitika kwako,
nalo litathibitika, litakuwa mbashara,
na mwanga utaziangazia njia zako.
na mwanga utaziangazia njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu pigia Yesu makofi mengi kwa neno hili. Biblia imezungumza mahali hapa, nami nitarudia. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mwanga unatoka wapi? Mwanga unatoka kwa Mungu mwenyewe. Ili ufikie ndoto zako ulizonazo kwenye moyo wako, ufikie kiwango cha kutoka kwenye maisha uliyo nayo ya chini, maisha ya kuwa kwenye nyumba za kupanga, maisha ya kuwa kwenye biashara ndogo ndogo, maisha ya kuwa kiwango cha Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka aone umekusudia. Nikupe maandiko hayo uandike haraka haraka alafu nitasema. Haleluya. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 14. Nitakwambia ni nani anayezungumzwa hapo. Anazungumzwa Isaka. Sihitaji kusome, lakini nitakueleza. Andika Luka 18 mstari wa 38 na kuendelea. Narudia, Luka 18 38 na kuendelea. Nani anayezungumzwa hapo? Utamkuta mtu mmoja anaitwa kipofu. Wakati Yesu anapita katikati ya Yeriko na safari zake za kihuduma za kimisheni, huyu mtu alikutana na msafara wa Yesu. Lakini andika kitabu kingine, nakupa maandiko ambayo yatakusaidia uone kwamba ili ufike kuwa kichwa lazima uwe na ule utashi wa kukusudia jambo. Luka 8 mstari wa 43 mpaka 45. Hapa utamwona mama mmoja aliyekuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka mingi, lakini utasoma kwa wakati wako, andika Wafalme wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 3 mpaka wa 8. Narudia kwa faida yako kwa mara ya mwisho. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 8. Utaona hapo kuna wakoma wanne walikuwa wanakaa kwenye mji fulani, lakini kila kona ni njaa. Biblia inazungumza kwa habari ya wale wakoma, lakini andika Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9 kwa faida yako. Narudia kwa mara ya mwisho, Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Akina nani wanatajwa hapo? Wale waliokuwa na ujenga ule mnara wa Babeli. Maliza na hii Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Nani anazungumza hapo? Andika Zakayo, yule mtoza ushuru mfupi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najitahidi kusummarize ili angalau muda wangu tutembee nao vizuri, kwa sababu baba mchungaji ameniambia kwa kuwa tumekwenda sana na shuhuda nyingi, na hayo yote ni mema, tumetiwa moyo. Hebu twende kwa mtindo huu, mtumishi wa Bwana, twende kwenye saa 7 na dakika kama 15 hivi, basi hapo tujimfundishe, tumalize, twende tukatafute Pilato, kama sio pilau huko nyumbani. Twende. Nimebarikiwa sana ushuhuda wa mama hapa, amesema yani ni zile nyama mimi tuzifuate nyama baada ya hapo. Sema amina. Haleluya, kanisa la Bwana. Sasa na hapa na dakika tu kwa mujibu wa ratiba ya mchungaji zinanitosha zilizosalia kutengeneza mambo. Jana tulijifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu yule aliyekuwa ameanza kuzikunja nyama. Tumesema mwaka huu 2020 hakuna mtu kukunja nyama. Sema amen. Haijalishi unakutana na changamoto za namna gani, mpaka tufikie kwenye lengo la ahadi ya Bwana ya sisi kuwa vichwa, sisi kukopesha. Na hii inawezekana. Kuna siri tu, kuna kanuni lazima tuzifuate. Hii ni mojawapo. Kama unataka, tunataka tutoke hapo tulipo kwenye maisha tulionayo ya kihuduma na ya kimwili, tuondoke hapo tufike mahali pa juu Mungu amekusudia. Lazima tuhakikishe tunakusudia. Nao ukikusudia jambo litasikitika. Maana yake Mungu anatia mwanga, aone kwanza umeamua kufanya biashara, aone kwanza umeamua kufanya ujasiriamali, aone haijalishi ujasiriamali wako unaanza katika hali ndogo kiasi gani. Wewe anza, ukishaanza Mungu huwa anaingilia kati. Halo, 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 wewe anza. Methali 13 mstari wa 11 inazungumza hivi: mali iliyopatikana kwa haraka itapungua. Kama sikosei, hizi ni chachangu sasa, Kwenye nani, unihakikishie kwanza nisije nikasema fyongo fyongo hapa. Kama sio Methali 13 hizi ni chachangi on the spot, kuna message zinakuja kuattach kwenye kile ambacho Bwana anataka useme. Methali 13 mstari wa 11 unasema hivi. Uko sawa? Mali iliyo uko sawa? Good. Mali iliyopatikana kwa haraka, Biblia inasema itapungua. Bali yeye achumaye kidogo kidogo. Hebu sema bali yeye achumaye kidogo kidogo. Hebu fanya hivi. Fanya hivi mkono. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Halafu tamke hilo neno sasa. Tuwe kama tunachuma kahawa. Kule. Kule wapi kule? Kule kwenye baridi kabisa kule. Bali twende sasa. Achumaye kidogo kidogo. Bali achumaye kidogo kidogo atafanywa nini? Jamani, alama ya mahesabu inayotumika hapa kwenye Biblia humu kuna kila aina ya mazagazaga. Elimu zote zimo humu. Ukitaka agricultural science imo humu. Ukitaka biology imo humu. Mambo ya science yamo humu. Kufanyia watu operation ni science hiyo. Ilifanyika kwenye bustani ya Eden. Adam akapigwa sio nusu kabuti, ni jumla jumla. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukanyofolewa mmoja. Ukitaka mambo ya siasa yamo humu. Ukitaka mambo kila kitu physics imo humu. Yesu alitembea juu ya uso wa maji. Kila kitu mazagazaga yote yamo humu. Yaani kila kitu in the Bible is written. Sema amen. Mimi nakwambia, I tell you my friend. Nakwambia ukweli. Kwa hiyo haijalishi, lakini kusudia. Kama wewe ni wa vitumbua, kusudia kwanza na hicho kidogo, achumaye kidogo kidogo. Biblia imetumia sasa mambo ya mathematics. Yaani kwenye hesabu kuna, niseme kidogo, nitatembea na watu wengine nitawacha. Nyaya zinaunga haraka haraka eti. Haya. Maana wengine connection kwenye nyaya zinachelewa. Sasa kwa jina la Yesu ziunge haraka haraka. Sema amina, sema amina. Bali achumaye kidogo kidogo, hesabu iliyotumika kwenye mahesabu kuna alama kama ngapi hivi? 4 kama sikosei. Kuna alama ya kutoa, kuna alama ya kujumlisha, kuna alama ya kuzidisha na ya kugawanya. Sema amina, sema amina. Ambazo huwa zikitumiwa zinaleta matokeo huko mbele. Sasa hapa alama iliyotumika ukisoma utaiona ni ile ambayo inaziovertake kwa habari ya matokeo alama zote zingine tatu. Naongea na mtu. Ngoja twende hivi, wengine nyaya bado hazijaunga, twende hivi. Ukichukua tatu ukajumlisha tatu utapata 6. Lakini ukichukua tatu ugawanya kwa tatu utapata 1. Mambo yanapungua zaidi. Haya, ukichukua tatu kutoa tatu ndio hatari kuliko maelezo. Lakini hesabu iliyotumika achumaye kidogo kidogo, hesabu iliyotumika hapo ni kali kuliko maelezo. Anasema hatari, ngoja niseme, chukua tatu hiyo hiyo uweke alama ya kuzidisha, halafu weke sawa sawa, unipe matokeo, utapata 9. Pigia Yesu makofi mengi. Pigia Yesu makofi mengi. Usisahau mambo madogo. Amua kusudia kuanza na hicho kidogo. Mungu akiona umekusudia, yeye kazi yake ni kukumulikia ili uone upite wapi. Haleluya, haleluya. Kazi ya Mungu ni kuanza kukumulikia, pita hapa mwanangu, pita hapa mwanangu. Anakuunganisha na watu fulani ambao wameona wewe umeamua kufanya kazi, wanakupa mtaji, unaondokana na hiyo kazi ndogo ili ufike kwenye kiwango cha wewe kuwa kitu. Haleluya. Atakukutanisha na watu wengine, watakuambia kabisa, mimi na hela hizi hapa, nawaza nizipeleke wapi, lakini wewe nimekuona unahangaika na biashara, unahangaika na hii kazi ndogo hii, hivi unaweza ukafanya nini? Yaani wanaanza kutoka mawazo yako. Ni nini? Ni kwa sababu kwanza wewe uliamua, ulikusudia ujiingize kwenye hiyo shughuli nitakayokutoa huku chini, halafu kupeleke Kiwango cha juu cha kuwa kichwa. Mchapie Bwana Yesu makofi. Atakuangazia, lakini wewe umekusudia. Ngoja nikupe hesabu nyingine iko hapa. Hatari kabisa. Utasoma kwa wakati wako. Hii cha changu inaleta ladha kwenye mzozo. Wengine hawaipendi sana, lakini najua leo mtakutana nayo tu huko mliko aliko. Inaleta ladha. Haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye Mathayo 6 mstari ule wa 33 kuna chachangu hapo nataka nikupe ya kimahesabu. Hatari. Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hesabu inayotumika ukiendelea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Hesabu inayotumika hapo si ya kutoa, si ya kugawanya, si ya kujumlisha kabisa, ni ya kuzidisha. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, vile vingine Mungu anasema na hayo yote. Hebu sema na hayo yote. Sema na hayo yote. Hata kama hauyaoni, hebu fanya hivi na hayo yote. Hata kama huyaoni, fanya hivi na hayo yote. Hauoni magari leo, lakini hebu wewe jikite kwanza, kusudia kwanza kutafuta ufalme wa Bwana. Ukikusudia kusaka ufalme wa Bwana, maisha yako yakanyoka vizuri, ukakusudia hayo yote, hayo yote, hayo yote, hayo yote, hayo yote, hayo yote. Piga Yesu makofi mengi. Vitakuja na tena havitakuja kidogo, itakuja kwa mahesabu yale yale Mungu aliyosema ya kuzidisha. Haleluya, haleluya. Vitakuja kwa mahesabu yale yale ya alama ya kuzidisha. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Amezikuza ahadi zake kuliko hata jina lake. Ninaongea na mtu hapa. Ninaongea na mtu hapa. Wewe kusudia. Kwa hiyo Isaka, ukisoma hiyo mistari niliyokupa, alikusudia, akaanza mambo ya kilimo, akadili na kilimo, akajiingiza kwenye kilimo. Biblia inasema hivi, Isaka naye akawa mkulima, akapanda sijui na nini, akawa mtu mkuu kutoka kwenye kilimo, kwa sababu alikusudia atokee au mtu mkubwa. Najua hata wewe unatamani kuwa mtu mkubwa sana kiuchumi katika mji huu wa Kasulu na hata katika mkoa mzima na pengine hata nje ya nchi hii, na wewe uingizwe kwenye rekodi za watu matajiri katika nchi ya Tanzania. Lakini lazima kuna principles ambazo tunatakiwa kuzifuata. Zipo kanuni ambazo tukizifuata ndipo tutachomoka, ndipo tutatoka. Haleluya, haleluya. Kanuni namba 2 ni waombe watu wa Mungu, wale ambao mnashindwa kuja ibada zingine, mimi nitaendelea kutiririka, lakini nilitamani wote tuwepo ili hizi siri tupeane, halafu mwaka 2020 huo tuanze kutembea katika hizo siri, tuchomoke, tutokemo. Ahirisha mambo yako uje kwenye hii semina, so special seminar. Ni semina muhimu sana kwa ajili yako. Hatuwezi tukawa na sifa ile ambayo sio ya kwetu. Sisi sio mkia Bwana, sisi ni vichwa, lakini kuna mazingira tuliyosababisha sisi tukawa mkia. Kama vile Adamu na Eva walisababisha kwa dhambi ya mtu mmoja, kwa mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwenguni, walisababisha shida. Kuna vitu vingine huwa tunasababisha. Sasa tunataka wiki hii kwenda mpaka pale Jumapili tuwe tumekanseli kabisa ile hali yetu ya kusababisha mabaya. Sema amen. Na tutengeneze mazingira ya kusababisha yale matamko ya Mungu yatufikie. Lazima atunyanyue kutoka chini chaani, atupandishe na kutuketisha pamoja na wakuu kama vile Yusufu. Haleluya, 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 haleluya. Lazima ukusudie. Ukisoma kwenye Luka 18:38 umeshaandika, utamwona yule kipofu alikuwa amekaa kando ya njia, amekaa kando ya njia hivi haoni. Baadaye msafara wa Bwana Yesu unapita, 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 anapita, anapita, akasikia vishindo, kwa sababu Mungu alimuumba mtu akamwekea milango ya fahamu iko mitano, yakiwemo na masikio, ili kumpa communication kwamba hapa kuna chochote kinachoendelea. Basi akasikia, akauliza, jamani, nini nini nini, mbona Vishindo vimekuwa vingi, sio vya mtu mmoja hivi. Wakamwambia ni Yesu wa Nazareti anapita. Sema amen. Sasa yeye ili atoke kwenye maisha haya ya kuwa chini, alikusudia jambo nalo likathibitika kwake. Akakusudia kupata kuona, akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Amekusudia apewe macho. Amesikia habari za huyu anayewainua kutoka chini kwenda juu anapita. Sema amina, sema amina. Sasa sikia, wengine wakaanza kumnyamazisha, nyamaza, kupigia kelele, wewe kaa huko, tulia bwana, kelele tunaangalia msafara na nyumba, tulia. Watena walipokuwa wanamtuliza, Biblia inasema walipokuwa wanamnyamazisha, ndipo anazidi sasa, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nyamaza, kelele. Yawezekana na wewe unataka kutoka chini kwenda juu, lakini kuna watu mbele yako wanasimama wanakwambia hiki hautaweza, katika jambo hili hautatoboa, nyamaza, achana na biashara hii, nyamaza, achana na huduma hii kanisani, hutatoboa, utakuwa masikini tu. Nakwambia asubuhi ya leo, waambie toka mbele yangu, mimi nataka nimuone Yesu. Haleluya, haleluya. Waambie sitaki maneno ya kunyamazisha, sitaki maneno ya kunyamazisha. Nimekusudia kumwona Yesu aninyanyue. Haleluya, haleluya. Usikatishe tamaa na huduma. Mimi nipiga huwa garagaza mpaka tafia kwenye Injili, na kwa Injili hii nakula, kwa Injili hii nafanya maendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kwa Injili nafuga mbuzi, kwa Injili nafuga kuku, kwa Injili na basikeli za kukodisha, kwa Injili nalimisha mashamba yangu, kwa Injili navaa. Hii mbona hata msemi amina? Haleluya, haleluya. Ninajua hata nikimaliza Jumapili hapa, wa mama wa baba, kila mmoja kwa ajili ya kumbariki mtu. Ndivyo ulivyo utaratibu. Biblia imesema katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 na mstari wa 14 kwamba Mungu ameamuru, neno ameamuru, ameamuru wale wanaohudumia madhabahu wale kwenye madhabahu. Haleluya, haleluya. Ninajua hamtanipeleka vibaya, hamtanipeleka vibaya. Ukiamua hata moja moja, tukaja na 5,000 tunaipeleka sadaka Injili. Akaja mwingine na 2,000, mwingine na 1,000, tunaipeleka Injili. Nitafika nyumbani vizuri. Haleluya, haleluya. Hii sitaacha Injili hata waninyamazishe.
Nyamaza, nyamaza. Umeme kwa. Haleluya. Haleluya. Jamani, huko nyuma mnanisikia?
Haitatokea
Nifike mahali ninyamaze.
wana ukoo wajipange wawezavyo, maana najua karama ya Mungu haina majuto. Sijaona majuto kwenye huduma hii. Haijalishi nina mapungufu bado, mapungufu fulani fulani, lakini sijafika mahali nikajuta. Ninauona mkono wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Wakamnyamazisha, nyamaza. Yawezekana na wewe umekuwa ulijiunga kwenye kwaya, ikatokea labda ukawa unaelekezwa vizuri, hebu fanya hivi step, fanya hivi. Kama mama mmoja alisema, akaniambia simama hapo wewe kwanza. Unaelekezwa, halafu baadaye ukavunjika moyo, akatokea mtu mwingine, yule mwalimu kwa kweli, yaani mimi hata nisimpende, basi tunaimba tu kwenye hiyo kwaya. Akiamua kukushughulikia, eti ile step ya hivi, mimi siku moja akanishughulikia kabisa, yaani mpaka nikajisikia kukereka. Sasa mimi ni mzito, nimeamua niache tu. Acha kweli. Nakwambia hivi, ukifanya hivyo zege la Yesu halilali. Ukijitoa kwa sababu hiyo, kumbuka zege la Yesu halilali. Utashangaa wewe ulikuwa unajiona bora, atatafutwa mtu wa kusimama kwenye nafasi yako ambaye ni bora kuliko wewe. Hata kama sauti yake ni ya mpauzo, Mungu ataipeleka kiwandani, ataitengeneza, utashangaa ikaweka inakuwa soft, inakuwa nyororo, akiimba utafikiri malaika. Zege la Bwana halilali. Mgeukie jirani yako mwambie zege la Bwana halilali. Likikorogwa halilali mpaka lijengewe liishe. Kamuulize Yuda wa Iskarioti, akaamua kujichomoa.
Atoke. Kamuulize zege la Yesu halilali. Akajichomoa, akachomoka jumla. Ni mambo ya tamaa ya mali. Kulikuwa na konde anataka atafute hela kwa njia hizo zisizo halali. Biblia inaniambia mapato ya aibu ni dhambi. Anataka mapato ya kumuuza Yesu. Kisa aligundua kwamba Yesu wakitaka kumkamata hawatamweza kwa sababu anaweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku iliwahi tokea alijionea mwenyewe. Wanamtafuta wamkamate kabla siku zake hazijafika, wanamtafuta, isingewezekana kwa sababu siku hazijafika. Wanamuuliza wewe ni Yesu? Yesu akasema na. Aliposema ndio, wote wakarudi nyuma wakaanguka. Akasema hapa ndipo pa kupigia dili. Yaani mimi nitamuuza huyu, halafu wajinga ndio waliwao, wataliwa hela zao na Yesu atamkamata. Akitamka tu ndio, wote wanarudi nyuma, watadondoka. Kumbe siku za kukamatwa Yesu ili apelekwe msalabani, awe sadaka, awe zabibu, atufilie wanadamu wenye dhambi, zilikuwa zimefika. Akachezea kwenye muda usiokuwa rasmi, ilimgharimu, akachomolewa. Mitume sasa walipokaa wakasema, jamani, iliandikwa mtu atakaye toka kwenye nafasi hii, idadi yetu ni 12, amechomoka huyu ndugu, amechomoka yeye, imeandikwa. Wakakumbushana maandiko, na nafasi yake lazima itoe mwingine. Wakaleta watu wawili, zikaanza kupigwa kura. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inazungumza, akaingia hapo nafasi hiyo ya Yuda, akaingia Matia. Sema amen. Kwa hiyo zege la Yesu halilali. Ukielekezwa na kiongozi wako, halafu wewe unajifanya kwamba ni bora mno, unachomoka. Nakwambia Yesu ataleta mtu mwingine. Bwana Yesu atendee sana. Bwana Yesu atendee sana. Mimi sichomoki, hata waninyamazishe, sichomoki. Ukoo wangu wasimame waseme achana na mambo ya uchungaji. Kwenye ukoo wetu hatuna mchungaji. Semeni mwezavyo, najua faida iliyoko ndani ya huduma ya Bwana. Hapa napokea 100 kule uzima wa milele. Halafu mchawi nikiwa na moto wa kihuduma hivi hanisogelei, akisogea tena anapigwa na cheche. Nirudi tena nikaanza kutafuta akina Nyamlagula mimi. Never. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kuniwekea mazindiko. Never. Haleluya, haleluya. Hii Mungu ndiye mlinzi wetu. Kwa hiyo huyu yeye alikusudia huyu kipofu. Kutokana na kukusudia kwake, Bwana Yesu akasimamisha msafara. Akasema simameni, hakuna msafara kuendelea. Na akisema mkubwa, nawaambia hivi, waziri yoyote akija hapa Kasulu anapita anaenda mahala fulani, wananchi wakasimama barabarani, halafu wakaivizia gari ya waziri wakasimama hivi. Hata kama mlikuwa mmetangulia, maana wanawekewa katikati, kuna namna fulani za itifaki. Hata wale mliokuwa mmetangulia mtapewa taarifa kwamba huku mzee, wananchi wa Kasulu wana shida, wana haja ya kuongea naye, kwa hiyo msiendelee, watasimama. Ndicho kilichofanyika. Yesu akasimama akaambia, mwiteni aje. Biblia inasema yule ndugu alipoambiwa hivi, mwambieni aje. Biblia inasema akaruka. Sasa wewe kipofu hujui na ruku unaenda kuangukia wapi? Ni ile furaha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ile furaha kwamba kile nilichokusudia kwa moyo wangu hakika kinaenda kutimilika. Akaruka. Leteni, anapelekwa, unataka nikufanyie nini? Akatamka. Chini, akapata kuona. Lakini kuona kwake kutoka kwenye hali ya kuwa kipofu ile hali ya chini, akanyanyuka mpaka kuwa mtu anayeona, ilitokana na yeye alipotia bidii kukusudia kumwona Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Aliyetokwa na damu vivyo hivyo. Kuna watu waliokuwa wanatengwa kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tusimameni. Utake usitake, simama. Njoni, njoni kwenye semina. Nataka niachilie kudonoe donoe mambo. Semina hii ya kuanza mwaka na kufunga mwaka ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Funga kibanda chako kama Zakayo. Kusudia kuja kukutana na Yesu.
Mahali pale. Baada ya kusema haya, hebu niombe tu kidogo. Baba mchungaji, ninakuomba hapa usogee hapa. Sogea tu baba mchungaji, na jambo fulani zuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie kusudia. Mshike mwambie kusudia. Ili ufikie hali ya kuwa kichwa. Siri namba 2 ni wewe kukusudia. Kuna sehemu yako na sehemu ya Mungu. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Baada ya kusema haya, nimwachie nafasi baba mchungaji aendelee na yale yaliyosalia huko mbele, na Mungu wa mbinguni atubariki.
Inua mikono yako juu, tumshukuru Mungu katika mchana wa leo. Mungu ametunenea mambo makubwa na Mungu anataka kututoa chini, kutupandisha juu. Siri ndiyo hii, lazima umsikilize Mungu. Na huu ndio ukweli, ikiwa Mungu ameweka taratibu katika maisha ya wanadamu, lazima utii. Hebu tamka mwenyewe, jitamkie neema kwa Bwana. Tangu jana tumesema ni marufuku kukunja nyavu. Lazima tukunjie nyavu, tutoke kilindini ili Bwana atuletee mafanikio. Yesu akawaambia Petro, tweka nyavu kilindini. Alipotii, samaki wengi, baraka nyingi, utajiri wa kutosha. Hebu jitamkie neema ya Bwana katika mchana wa leo. Mfalme wetu mwema, Mwokozi mwenye enzi, wewe ni Mungu mkuu mwenye uwezo wa ajabu sana. Wewe ni Mungu unayetupenda, hayupo aliye kama wewe Bwana. Wewe ukisema ndio, hakuna kusema hapana. Umekusudia kutuinua watoto wako, umekusudia kutufanya kuwa vichwa. Mwaka huu e Bwana uwe mwaka wa neema kwa ajili ya baba huyu. Natamka neema na baraka mbele ya mama huyu. Natamka neema na baraka mbele ya kijana huyu. Natamka neema na baraka katika maisha ya watu wako Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama zimekuwepo changamoto za magonjwa na mambo ya kutisha, ninayafuta, ninayaamuru, ninayakemea kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, nakushukuru. Watu wako e Mungu kawachukue hatua kwa hatua, vipawa na karama za kuhubiri, unabii, uinjilisti, uchungaji, walimu. Bwana, ukawainue watu wako, watu wako wakaimbe katika viwango kwa mamlaka na uwezo wa ajabu. Watu wako watakapoabudu, manabii, watu wote Bwana wanaokutana nao, watakaosikia, ukawabadilishe na kuwa watu wengine. Maana ndivyo unavyosema katika neno lako ya kwamba watu wako watabadilishwa na kuwa watu wengine, kuingizwa kwenye vyumba vya kinabii. Yesu, asante. Uhimidiwe kwa sababu unastahili, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amina. Asante sana, niombe.